Tukiwa tunaingia katika kitabu cha Al-Allama Ibn Barjas rahmatullahi ta'ala alayhi, tunaanza katika muqaddima. Ameanza na bismillahir rahmanir rahim, na kuna maelezo ya ahlul ilmi mengi katika kwa nini watunzi au maulama wanapoandika rasaili zao, wanapoandika vitabu vyao wanaanza na bismillahir rahmanir rahim. Lakini sababu hizi tushazielezea sana katika darasa nyingi ambazo zimepita, sioni kama kuna haja kurejea tena. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Muqaddima, utangulizi. Anasema rahimahullahu ta'ala, innal hamdalillah, sifa njema zote zinamstahikia Allah subhanahu wa ta'ala. Nahmaduhu, tunamhimidi yeye, wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye, wanastaghfiruhu, na tunamwomba msamaha yeye, wanaudhu billahi, na tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min shururi anfusina, kutokana na shari ya nafsi zetu, wa min sayyiati a'malina, na kutokana na ubaya wa matendo yetu. Man yahdihillahu, yoyote ambaye atamuongoza Allah subhanahu wa ta'ala, fala mudilla lah, basi hakuna kumpoteza. Wa man yudlil, na yoyote ambaye atakayempoteza Allah subhanahu wa ta'ala, fala hadiya lahu, basi hakuna wa kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nashuhudia hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia Muhammad ni mtumwa wake, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Na hii ni raddi kwa wale ambao ahlul ghulu, wale watu ambao wanafanya ghulu kama wale masufi wanachupa mipaka wale, wakamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao daraja sio yake, wakampa daraja ambayo sio yake. Au ukirudi katika vitabu vyao kama vile Barazanji anasema mtume anafuta madhambi, anampa daraja ambayo sio yake. Allah katika mukaddima hii khutbatul haja inasema kwa Muhammad abduhu, ni mtumwa wake, ni mtumwa wake au ni mja wake. Kwa hiyo hakuna ghulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa cheo kile ambacho yeye anastahili kupewa. Wa rasuluhu, na ni mtume wake. Pia ni radi kwa ahlul jafa, wale ambao wasema sasa Muhammad si kama si yetu, si binadamu kama wewe Muhammad. Ni kweli binadamu kama wewe, lakini hawezi kufanana na wewe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, haqqa tuqatihi, haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa nyinyi mmekufa hali ya kuwa ni Waislamu. Ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu, alladhi, ambaye khalaqakum, amekuumbeni, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, na akaiumbia mkewe nafsi hiyo. Na hii ni dalili imeonyesha kwamba katika neno zauj inafaa ukatumia zaujun kwa mwanamke, kadhalika ukatumia zaujun pia kwa mwanamume, yote inafaa. Sio kala tuachiwe na karishwa zaujun mwanamume, zaujatun mwanamke, hii inafaa, na hii ni dalili ilionyesha. Waarabu wanatumia zaujun wanamaanisha mume, kadhalika wanatumia zaujun wanamaanisha pia mke, na Allah Subhanahu wa ta'ala akatumia katika Qur'an. Kwa hiyo inafaa pia kusema zaujun mume, zaujatun mke, inafaa pia. Mtu asije akasema kaanza kumpinga, sivyo nilivyosoma katika darasa za lugha ya Kiarabu. Wabatha minhuma, na akaeneza kupitia nafsi hizo mbili, kupitia huyo mume na mke, rijalan kathiran wa nisaa, akaeneza wanaume wengi na wanawake wengi. Wattaqullaha, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, ambaye tasaaluna bihi, mnaombana kupitia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wal arham, na uogopeni ukoo. Ukoo maana yake kukata. Imekuja makemeo makali kwa wale ambao wanakata udugu. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa kwa ninyi mwenye kuwachunga. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, Waqulu qawlan sadida, nazungumzeni maneno ya sawa. Yuslih lakum a'malakum, Allah subhanahu wa ta'ala atakutengenezeni mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni madhambi yenu. Waman yutii llaha, na yote ambaye atamtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulahu, na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, basi mtu huyo atakuwa amefuzu kufuzu kulikokuwa kukubwa. Amma ba'du, ama baada ya yote yaliyotangulia katika kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah, hakika bora ya mazungumzo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na bora ya mwongozo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na shari ya mambo yale ambayo yenye kuzuka. Wa kulla muhdathatin bid'ah, na kila uzushi ni bid'ah. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a uzushi ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotevu makazi yake yatakuwa ni motoni. Wa ba'du, na wanasema ahlul ilmi lilokuwa bora ni kusema amma ba'du, lilokuwa bora ni kusema amma ba'du ili kuitabikisha sunna, kwa sababu mara nyingi katika sunna imekuja ni amma ba'du. Ama ukisema wa ba'du, wanasema katika lugha hii wau inachukua nafasi ya amma, lakini lilokuwa bora lilikuja katika sunna ni amma ba'du. Na ukisema ba'du si kosa katika lugha, sababu wanasema wau inachukua nafasi ya amma. Wa ba'du, tureje, ushapata maneno. Qala al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema mtunzi Allah amrehemu, faqad qamat ad-da'watu as-salafiyya, kwa hakika imesimama ad-da'watu as-salafiyya ala ba'd al-usul, juu ya baadhi ya misingi, wallati, na misingi ambayo bayanat biha ma adaha, imeikhalifu misingi hiyo ile misingi mingine, ma adaha, isiyokuwa katika misingi hiyo, min alfiraqi nakiba, kutokana na makundi yaliyokengeuka, ani sirati almustaqim, kutokana na njia iliyonyooka. Walaqad daani, na kwa hakika limenipelekea lijam'iha, kuikusanya misingi hiyo, amrani dhahirani, mambo mawili ambayo yako wazi. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, ma raaituhu, lile ambalo mimi mmeliona, waraahu ghairi, na ambalo ameliona mwingine nisiyokuwa mimi, min taalluqi baadhi aljamaat alislamiyya, kutokana na mafungamano na baadhi ya makundi ya Kiislamu, alhizbiyya, ya kihizbi, albaida, yaliokuwa yako mbali, an manhaji salaf, kutokana na manhaj ya wema waliotangulia. Wenyewe imekuja aldhahir at-tahir, tahir, hiyo ndio sahihi, at-tahir, sawa. Bihadha alismi, kwa jina hili at-tahir, ambalo liko safi, ash-sharif, ambalo tukufu, au ma ada ila ma'nahu min al-intisab ila salaf as-salih, au lile ambalo ada ila ma'nahu, imepelekea kwenye maana yake, min al-intisabi, kutokana na kujinasibisha, ila salafi salih, kwa wema aliyotangulia, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, Allah subhanahu wa ta'ala awaridhie. Alladhi qala fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khairun nasi qarni, bora watu ni hii karne yangu nilionayo, thumma alladhina yalunahum, kisha ifuatayo, thumma alladhina yalunahum, kisha ifuatayo, thumma alladhina yalunahum, kisha ifuatayo.
Maana karne yake kisha karne inayofuata kisha karne inayofuata ndio karne bora. Mtume sallam akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, fa akhadhat hadhihi aljama'atu alhizbiyya, yakawa makundi haya ya kihizbi, tusdiru kutubaha, wanatoa vitabu vyake, warasailaha, na risala zake. Ikawa makundi ya kihizbi yanachapisha vitabu, yanatoa, ndio maana yake. Bismi salaf, kwa jina la salaf, wa ahli sunna, na kwa jina la ahli sunna wal jamaa. Haya ni makundi yaliyopinda, lakini yanatolesha vitabu kwa jina la ahli sunna wal jamaa na kwa jina la kisalafi. Wa hum bihadha al-amal, na wao kwa amali hii, yadussuna summa, wanaingiza wanatumbukiza sumu, fil asali, katika asali. Dassa yadusu, yani anaingiza kwa kuficha, kwa siri, ndio maana yake. Kwa maana ameingiza kwa siri, hataki watu wamjue wala hataki watu wamuone. Kwa hiyo Sheikh anasema wa hum bihadha al-amal, na wao kwa amali hii, yadussuna summa, wanachumika, wanaingiza sumu, fil asali, katika asali. Wayakhtafuna waraa hadha al-laqab, na wanajificha nyuma ya lakabu hii, yani kujiita kwamba ni masalafi, kujiita kwamba ni ahlu sunna wal jamaa, wanatumbukiza sumu alafu wao wanajificha nyuma ya lakabu hii. Litalbis, kwa lengo la kufanya talbis. Talbis maana yake ni kuchanganya haki na batil, ili ile batil ndio ionekane haki. Watablil, na kutia watu katika upotevu. Wa kam wallahi, Sheikh anasema na wa kam wallahi, na mara ngapi na hapa kwa Allah, fi hadhihi alkutub, katika vitabu hivi, warasail, na risala hizi, min mubayanatin limanhaji salaf, kutokana na kukhalifu manhaj ya as-salaf, limadhhab al-khuluf, na kunusuru madhhab ya al-khuluf, ya watu wa ovu, madhhab yaliyokuja baadaye, baada ya madhhabu as-salaf, haya madhhabu al-khuluf yakaja baadaye, ambayo ni madhhabu ya watu wa ovu. Wao wakawa katika hizi vitabu na hizi risala zao kwamba ndani yake kuna mashaka kama haya, wananusuru kwa madhehebu kama haya yaliyopinda. Walfiraqi dhalla, na makundi ya upotevu, kal khawariji, kama vile makundi ya makhawariji, walmu'tazila, na kama vile makundi ya mu'tazila, wasufia, na makundi ya kisufi. Wao katika vitabu hivyo wanadhihirisha kwamba wao ni masalafi na wao ni ahlus sunna wal jamaa, hali ya kuwa wananusuru makundi kama haya yaliyopinda. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Shekhe rahmatullahi ta'ala alayhi limemfanya ajumuishe misingi hii, aandike misingi hii, misingi ya ad-da'watu as-salafiyya. Anasema al-amru thani, jambo la pili, ma qamat bihi hadhihi al-jama'at, kwa yale ambayo yamesimama makundi haya, au baadhiha, au baadhi yake, min at-taalluqi bibadhi ahli sunnati wal jamaa, kutokana na kufungamana bibadhi ahli sunnati wal jamaa, na baadhi ya ahli sunna wal jamaa, litahqiqi hadafin muayyanin, kwa lengo la kuhakikisha lengo maalum. Lengo lao wanafungamana na wapo watu hawa, nakuta mtu yeye ni hizbi, si salafi, lakini yeye anafungamana na ahlus sunna wal jamaa, ana lengo lake maalum la kufungamana nao. Wengine watakuta anatumiwa na serikali usalama, lakini anaingia kwenye usalafi kwa sura kama ya usalafi, kumbe lengo lake maalum. Anafungamana na maduat, kumbe ni usalama. Watu wakija kama watu msikitini, ndio mtu wa mwanzo kuwapeleka watu majumbani kwao kisirisiri usiku. Kwa wapo hawa. Kwa hiyo lengo lao anafanya hivyo kwa kuhakikisha Lengo maalumu. Sheikh anasema innama yusalu ilayhi an tariqi hadha ash-shakhs, innama, kwa hakika si vinginevyo, yusalu ilayhi, linafikiwa jambo hilo, an tariqi hadha ash-shakhs, kutokana na njia ya mtu huyu, kutokana na mtu huyu alladhi, ambaye taallaqu bihi, wamefungamana naye hawa watu, ambaye mtu huyo ni salafi, wakafungamana naye kwa malengo yao maalumu yasiyokuwa malengo ya ad-da'watu as-salafiyya. Wa huwa, naye mtu huyo, fil haqiqati, kiuhakika ule uhakika wake sasa ulivyo, bari'un kullu albaraati, yeye yuko mbali kila umbali, min hadha at-taalluq, kutokana na mfungamano huu, yeye yuko mbali nao. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, walikai yakuna alkalamu wadihan, na ili yawe maneno ya wazi. Fa innani, kwani kwa kangu mimi Ibn Barjas, aqul, nasema inna jamaata al-ikhwan al-muslimin, kwa hakika kundi la hawa ikhwan al-muslimin, dandanu haula juhudi Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu ta'ala. Anasema dandanu, wao dandanu haula juhudi Sheikh, wameporoja kunapo juhudi za Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu ta'ala, wameporoja fima kwa kile ambacho yusammunahu bilhakimia, wao wanakiita alhakimia. Alhakimia wanakusudia pale maulama walipogawanya zile tauhidi wasema tauhidur rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Ikhwanul muslimin wakasema kuna tauhidi ambayo ndio alhakimia hiyo, wanasema Allah anatakana kupwekeshwa katika hukumu zake, inal hukmu illa lillah. Huo ni msimamo ambao kuja nao Ikhwanul Muslimin. Sasa huyu Sheikh Ibrahim huyu Muhammad ibn Ibrahim, yeye alilingania, alikuwa anasema watu lazima hukumiane kwa kitabu cha Allah, na huu ndio sahihi ulivyo, kwamba watu wanatakikana hukumiane kwa kitabu cha Allah. Hakuna hukumu ya demokrasia. Hizi siasa za kufuru za demokrasia hazikubaliki katika Uislamu, lazima kisimame kitabu cha Allah. Yeye alikuwa akilingania hili. Kwa hao akapata upenyo, kwenye vitabu vyake anaandika vile, mihadhara yake anasema vile, na wakashika ile nukta ile, wakanapiga kule kule kwenye malengo yao. Ndio maana yake. Kwa hiyo hichi kiti wao walikuwa wanakiita alhakimia, walikuwa wanakusudia hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapokeshwa katika hukumu zake, kama vile tauhid ilivyogawanyika katika vigawanyo vitatu. Ndio makusudio yao wanavyokusudia. Kwa Sheikh anasema faabrazu juhuda hadha al-imam, wakadhihirisha hawa ikhwanul muslimin juhudi za imamu huyu fi hadhihi alqadaya, katika qadaya hizi, lidhannihim, kwa dhana yao, wakidhani wao ikhwanul muslimin, anna ma fi kalamihi, kwa hakika yalokuwemo katika maneno yake huyu Sheikh, yuayidu batilahum, inaitia nguvu ile batili yao, alladhi, batili ambayo intawau alayhi, wamekusanyika juu yake, min takfiri daula, kutokana na kuikufurisha daula. Tunaelewa misimamo makhawarij ndio walivyo makhawarij. Makhawarij misimamo yao wao wanakufurisha tu daula bila kuangalia zile dhawabiti za kisheria, au wanakufurisha Waislamu basi na kuangalia zile dhawabiti za kisheria. Kisha Sheikh akasema wa min thamma jawazu lkhuruji alaiha, wa min thamma, na kutokea hapo sasa, jawazu lkhuruji alaiha, hawa mabwana wakajuzisha kutoka kuiasi daula, kuuasi utawala, wao wakanajuzisha pasi na kuweka vidhibiti vyovyote kwamba wakati gani watu watauasi utawala, wakati gani watu watabaki katika taa. La, wao wakajuzisha kutoka katika utawala. Wakadhabu alaihi, na wakaongea uongo, wakamsemea uongo huyu Sheikh Muhammad ibn Ibrahim ambaye tumemtaja huku juu. Waftarau, na wakazua hawa mabwana, akazua uongo.
Wallah, shekhe anaapa wallah. Famawqifuhu, basi mawqifu yake huyo Sheikh Muhammad ibn Ibrahim min ad-dawlati, kuhusiana na daula, wadhihun, iko wazi, la ghubara alayhi, haina vumbi juu yake. Waqad takallama rahimahullahu ta'ala, na kwa hakika amezungumza rahimahullahu ta'ala bikalamin hasanin, kwa maneno yaliokuwa mazuri, badi'in, ya ufasaha, ilmu albadi'. Tumesoma balagha. Balagha inagawanyika sehemu ngapi? Ilmu almaani wa ilmu albayani wa ilmu albadi'. Badi' maneno ya ufasaha kabisa. Fi risalatin, katika risala ismuha, kitabu chake inaitwa nasihatun muhimmatun fi thalathi qadaya, nasaha za muhimu katika qadaya tatu. Wa dhakara mawqifahu, na Sheikh rahimahullahu ta'ala akataja mawqifu yake min wulati al-amri, kuhusiana na watawala, kutokana na watawala. Mawqifu yake ni yupi kutokana na watawala wa nchi? Wasarraha biwujubi ta'atihim, na Sheikh wasarraha, na akaweka wazi biwujubi ta'atihim, kwa uwajibu, kutokana na uwajibu wa kuwatii wao watawala, fi ghairi ma'siyati llah azza wa jalla, katika masala ambayo hayamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtawala vyovyote awavyo, mtawala akiwa dhalim, akiwa sio dhalim, akikuamrisha madhara si kwa mtawala nchi kwa njia yoyote aliyoingia, akiingia kimabavu, akiingia kidemokrasia, akiingia kihalali, akishakuwa mtawala akikuamrisha katika mambo ambayo hayamuasi Allah wala haiasi dini, basi takana umtii. Na akikuamrisha mambo ambayo yanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, utakani kumtii. Jamaa zenu, siku moja imetokea kule markazi Quba kule, alikuja rais. Sasa baada ya kuja rais, wao wanaitakidi kwamba picha ni haramu. Na ukisema kitu kwamba ni haramu, ukisema kwamba hii haramu, kinyume chake ukifanya unapata dhambi. Na tuna hadithi za Mtume zimetuelekeza na maneno ya wanachuoni kwamba mtawala usimtii katika nini? Katika haramu. Umtii katika nini? Jambo ambalo si haramu. Basi alipokuja rais bwana, alishukuliwa picha bwana siku hiyo, msikiti mzima bwana. Tena wanajitoa kimbele mbele hivi. Sasa nyinyi mnasema haramu. Ikiwa nyinyi mnasema haramu, sasa itahalalika vipi halali? Kwa sababu kaja mtawala nitahalalika halali. Sasa watu sometimes wanakuwa wanapinga vitu alafu wenyewe vinawagonga, vinarudi wenyewe wao. Na hii inaonyesha kwamba hawana msimamo. Nyinyi msema picha haramu, kinyume chake ukimtii mtu kwenye jambo la kupiga picha unapata dhambi kama ukisema picha haramu. Sasa inakuwaje kwamba dini inatufundisha mtawala hatiiwi katika mambo ambayo ya nini? Ya haramu. Alafu nyankuja rais msikitini kwa sababu mtawala tu. Sasa nyie mashehe, mtawala nataka kuelekezwa na nyie wenye elimu ya dini, mwelekezeni. Sharia inasema hivi, picha haramu kwa mujibu wa ushahidi kadha, picha haramu kwa kadha. Lakini nyie mmetulia mnashukulia picha. Hii inaonyesha kwamba msimamo hamna, mmekalia maslahi tu, hamna usalafi wowote. Jamaa akajitokeza kimbele mbele sasa kule vichwa yu wanachukuliwa picha. Mimi niko Saudi nilipoona nilicheka sana. Jamaa hawa si mchezo. Adhana. Naam. Kwa hiyo rahmatullahi ta'ala alayhi, kama alivyozungumza, hii ndiyo manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, kwamba mtawala anatiiwa katika mambo ambayo hayamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtawala akiwaamrisha watu katika mambo ambayo yanamwasi Allah itekani kumtii. Kadhalika hapa pia inaingia mtawala akikuamrisha ukapige kura. Demokrasi ni maasiya, kwa sababu mtawala akisimama madarakani hahukumu kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na katika mambo ambayo yanamhusu Allah ni kuweka sharia. Kwa hiyo ni shirki. Yaani ukimpigia kura mtawala akienda madarakani akienda kusomesha si kitabu cha Allah, anahukumu kwa demokrasi, hii ni shirki, kwa sababu anafananisha, anajifanisha na mula ambaye mula ndo haki yake kuweka sharia, yani anaweka sharia nyingine, hutakikani kumtii. Naam. Akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, fahadha alkalamu, maneno haya, alladhi ambayo satarahu sheikhu, ameandika sheikh, fi tilka risala, katika risala ile, wa amthaluhu, Na mfano wake hayo maneno. Risala hii ndio tulitaja nyuma, ambayo huyu Sheikh Muhammad ibn Ibrahim hii risala aliyoandika akaika wazi mawkifu yake kuhusiana na masuala ya viongozi. Wa huwa min sulbi mawdu'i juhudi Sheikh, nayo wa huwa nayo min sulbi mawdu'i juhudi Sheikh, ni katika kiini cha mawdu' juhudi ya Sheikh Muhammad ibn Ibrahim fil hakimiyya, katika ile swala la hakimia ambao hao Ikhwanul Muslimin wamestadili nalo kwa huyu Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini alqauma, lakini qaum, watu, kalladhina, kama wale ambao wada'u usbu'ahum, wameweka vidole vyao ala ayati Taurah, wameweka vidole vyao. Anazungumzia nani hao? Anawapigia mfano Ikhwanul Muslimin na wale watu katika Taurati wale kama ambao wameweka vidole vyao katika mashikio yao. Ndio anasema kwamba katika hii risala shekhe msimamo wake ameweka wazi kwenye jambo hilo, sio? Na ndio kiini cha maudhu ya juhudi ya shekhe. Lakini hawa watu hawa sasa Ikhwanul Muslimin wakasema lakini alqauma, lakini watu, kalladhina, kama wale ambao sawa, wada'u usbu'ahum, wameweka vidole vyao ala ayati Taurah, juu ya aya ya Taurah ile iliyokuja katika Taurah, allati jaat fi zunati, ambayo imekuja kwa wazinifu. Zunah, azunatu ni jamu ya zani, zani ismu fa'il ya mwenye kuzini, mtu mwenye kuzini anaitwa azani, sasa jamu yake ni azunatu. Ile aya iliyokuja fi zunati, kwa wazinifu, mubayinatan, ni yenye kubainisha wujuba rajmihim, wajibu wa kuwarembea mawe, liikhfaiha wa katmiha, kwa kuificha kwake na kuificha. Sheikh anasema nasalullah ta'ala, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala assalamata wal muafah, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala salama, amani na afya. Thumma qala Sheikh, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi ala taligani
Ikhfaiha
hapa anazungumzia hadithi kwamba ametoa Imam al-Bukhari na Muslim. Kwa kweli kuna taaliki gani?
Kuna kisa ambacho amekitaja hapo chini,
Kisa gani? Umea kuna kisa huko.
alladhina jau ila rasulillah
Wakatmiha utafahamu umeka huku kwamba hii hadithi hicho kisa nazungumzia ndio hii hadithi ile kama rejeo yake. Hicho kisa ambacho nakutaja ndio hii hadithi kwamba hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim kwa masuala ya uzinifu. Hicho kisa kimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chafahamu? Kisha akasema rahimahullah ala anna mustalah alhakimia, ya kwamba huu mustalah wa alhakimia alayhi maakhidhun, kwamba una makosa, una mulahadat. Waqad naqadahu, na kwa hakika ameukosoa ghairu wahidin, zaidi ya mtu mmoja, min alkutabi, katika waandishi wa vitabu, walmufakirin, na watu waliofikra wamekosoa mustalaha huo. Waqala anhu, na akasema kwa mustalah huo ad-Doktor Muhammad Imara, akasema innahu shi'arun dakhilun, hakika huo mustalah wa kusema alhakamia au alhakimia shi'arun ni nembo, ni alama, dakhilun iliyopenyezwa. Dakhilun ismu ala wazni fa'il, neno likija ala wazni fa'il imma linahtamil inakuwa ni ismu fa'il au linahtamil kwa ismu maf'ul. Imekuja mara nyingi hivyo kwenye Qur'an. Kwa hiyo inategemea tu ile siyaki ya maneno inavyokuwa katika uwekaji wa tafsiri. Innahu shi'arun, haika huwa mustalah ni nembo au ni alama, dakhilun iliyopenyezwa, ala turathina alqadim, juu ya vitabu vyetu vya zamani, wajtihadina alhadith, na Jitihada zetu za sasa. Wallahu a'lam, lakini pengine huenda nakusudiwa jitihadi na kusudia kwamba ni jitihada zetu zile za kuandika vitabu vile vya sasa. Huenda kutokana na mwanzo kasema vitabu vyetu vya zamani wa jitihadi, na pengine nakusudia jitihadi zetu za sasa tulioandika vitabu. Wallahu a'lam. Wadhahaba ba'dhu al-kuttab, na wakaenda baadhi ya waandishi ka Muhammadin Said, kama vile Muhammad Said Al-Ashmawi wa Ahmad na Ahmad wa Ahmad Kamal, na huyu bwana ambaye anaitwa Ahmad Kamal, wote waandishi, wa Hafidh Diab, wote hao waandishi, wote wakenda akasema hivi, ila anna hadha shi'ar, ya kwamba alama hii au nembo hii huwa nafsu shi'ari al-khawarij, ni kama vile nembo ya wale makhawarij au alama ya wale makhawarij, alladhi, nembo ambayo rafa'uhu, wamenyanyua hao makhawarij, ayyama Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, masiku yale alokuwa Ali katawala katika utawala radhiyallahu anhu. Wao wakasema wa huwa, nayo alama yenyewe sasa au nembo yenyewe, wakawa wanasema la hukma illa lillah, hapana hukmu isipokuwa hukmu ya Allah. Au makhawarij walipotoka katika utawala wa Ali wakajitenga na Ali, wakakaa kule Harura au Haruria, wakanasema msemo inal hukmu illa lillah, hapana hukmu isipokuwa hukmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wanasema Ali ni kafir na anasema Ibn Abbas ni kafir. Kwa sababu gani? Wanasema Ali kakubali kufanya sulhu na Muawiya, kwa sababu alipogawanyika yale makundi matatu baina ya kundi la Aisha katika sira na katika kundi la Ali na katika kundi la Muawiya, Aisha akakubali sulhu na Ali, akabakia Muawiya, akaingia vitani, watu wakapigana. Muawiya alipoona ashataka anakaribia kuzidiwa, akakubali sulhu. Sasa makhawarij akamwambia, mnafiki huyo, usikubali sulhu bwana, muue huyo. Lakini masahaba wasomi kina Ibn Abbas akamwambia Ali, kubali sulhu, ikbal sulhan, kubali sulhu, kwa sababu Qur'ani inatuambia makundi mawili ya Waislamu wakipigana basi afanywe nini? Sulhu. Kundi litalokataa ndio lipige vita, na akikataa amekubali sulhu. Ali akafanya nao sulhu, makhawarij akachomoka, wakakaa sehemu moja inaitwa Harura wa Haruria huko. Ilikuwa ukifika kuna nasikia minong'ono tu ya kusoma Qur'ani, ibada anafanya kwa wingi, wamevimba kwa masjida. Na hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema kwamba makhawarij mkiwaona wanafanya ibada, ibada zenu zote mtazidharau. Na makhawarij mkiwaona wanafunga, funga zenu zote mtazidharau. Na mkiona wasoma Qur'ani, kiraa chenu cha Qur'ani chote mtakidharau. Ndio alivyokuwa kipindi hichi. Sio makhawarij ya leo wasiwasomi, ndio alivyokuwa kipindi hichi. Basi Ibn Abbas radhiallahu anhu akamtaka idhni Ali ende akafanya munakasha ilmia. Ali akahofia atakuja kumuua Ibn Abbas. Alipofika kule Ibn Abbas, jambo la kwanza alilowaambia akamwambia, ji'tu min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fihim nazala alquran. Mimi Ibn Abbas nimekuja kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii Qur'ani imeteremka kwao, wa hum a'lamu nnasi bihi, na wao masahaba ndio wajuzi zaidi kwa hii Qur'an. Akamwambia walaysa fikum minhum ahad, na kati yenu ni makhariji nyinyi, hakuna sahaba yoyote. Hivi hamjiulize mko katika batil? Ibn Abbas aliwaonesha, ahlul ilm wanasema Ibn Abbas aliwaonesha kwamba nyinyi makhariji mmepotea, mmeacha ufahamu wa salaf. Yaani nyinyi mmeacha ufahamu wa wema waliotangulia, kwamba masahaba ndio walioteremshwa Qur'ani na wao ndio wataalamu wa Qur'ani, halafu nyinyi Qur'ani mkifahamu zaidi kuliko wao, halafu kati yenu hamna sahaba yote alikuwafikeni kwa msimamo. Ibn Abbas wale makhariji wakatoa hoja zao, hoja za kipumbavu kabisa, hata akili haziingii. Ibn Abbas akazipanga zote 2000 kundi katika makhariji 2000. Wakati mmoja akafuata msimamo wa Ali radhiallahu anhu, na wengine hawakukubali. Ali akaingia nao tena vitani, akapigana nao, na hapo ndio alipochomoka kiongozi wa Maibadhi ambaye anaitwa Abdullah Ibadhi, alichomoka katika kundi la makhawariji. Na ndio maana Maibadhi msimamo wao mpaka leo kwamba wao ugomvi baina wao na Mashia, wao wanamsema vibaya Ali kutokana na kisa hichi, Mashia anamtukuza Ali. Ndio maana ule msemo unasema Maibadhi na Mashia baba mmoja mama tu tofauti, yaani wao wametofautiana kwenye masala kama haya, kwamba kiongozi akatoka hapa. Ali alipoingia nao na vitani akawapiga, akawatafuta wale viongozi kisha anawaua. Akamtafuta kiongozi wa Mashia ambaye anaitwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi, ambaye huyu ni Myahudi, ndio alianzisha madhehebu ya Kishia. Yeye akakimbilia Iran, ndio mpaka leo Shia wote kwa Iran. Kisha akamtafuta kiongozi wa Maibadhi Abdullah Ibadhi, Abdullah Ibadhi akakimbilia Oman, Ibadhi wote kwa Oman. Lakini watu wanafuata Ibadhi hawajui historia yake. Lakini kirudi kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidayah wa Nihaya, ameelezea sira ya Uislamu.
Yani kwa sisemi yote, maana inaitwa Albidaya tu wa Nihaya kimeitwa cha kitabu, yani kana kwamba jina lake kwamba imekusanya sira yote. Sisemi ni yote, lakini ukirudi utapata faida nyingi sana kuhusiana na haya makundi yaliyochipuka ambao watu leo wanawafuata. Kwa hiyo Sheikh anasema alama hii ni kama vile alama ya makhawarij katika kipindi kile cha Ali, akasema hakuna hukumu isipokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. A'udu, Sheikh anasema narudi, fa aqul, nasema mimi Ibn Barjas, lima raaitu hadha al-amal al-mushina, anasema pindi nilipoiona amali hii al-mushina, ay al-muiba, yenye kutia aibu, yenye kutia dosari, min hadhihi aljamaati, kutokana na makundi haya yaliyopinda, athara ala baadhi shababina, ikaathiri kwa baadhi ya vijana wetu, wa khada'ahum, na ikawakhadaa wao, bimithli hadhihi shi'arat, kwa mfano wa nembo hizi au za alama hizi. Ahbabtu an adhkura usulan lid'awati salafiyya, ahbabtu, nikapenda mimi Ibn Barjas, an adhkura usulan, kwamba nitaje misingi, lid'awati salafiyya, misingi ya ad-da'wa as-salafiyya, bima yatamayazu ahlul haqqi, kwa misingi ambayo yatamayazu ahlul haqqi, wanapambanuka watu wa haki, min ghairihim, kutokana na wengine sio kwa watu wa haki. Yatamayazu salafiyu haqqan, anapambazuka yule salafi wa ukweli, min almudda'i alkadhib, kutokana na yule ambaye mwenye kudai usalafi ambaye ni muongo, anadai usalafi lakini si salafi, anapambazuka huyo. Kisha akasema fa inna fi'aman, kwani kwa hakika fi'aman, fa inna fi'aman minan nasi, kwani kwa hakika kundi au kaumu katika watu, wahia, na hiyo salafia yenyewe, minhum baraun, iko mbali na wao. Fal ashaira, hawa maashaira, kundi al ashaira, yazumuna, wanajigamba mal ashaira, annahum min ahli sunnati wal jamaa, kwamba wao ni katika ahli sunna wal jamaa. Wakadhabu, na wakaongea uongo. Wal ikhwanu almuslimin, na hili kundi la ikhwanu almuslimin, yazumuna, pia na wao wanajigamba, annahum min ahli sunnati wal jamaa, kwamba wao ni katika ahli sunna wal jamaa. Kisha shekhe anasema wa baunun kabirun, ay farqun kabirun. Wenyewe wanasema alfarqu ash-shasi' walbaunu wasi'. Naam, alfarqu ash-shasi' ndio yani tofauti iliyokuwa kubwa pana, wa baunun wasi' kadhalika farqu hivyo hivyo. Wa baunun kabirun, na utofauti uliokuwa mkubwa, baina ahli sunnati wal jamaa, baina ya ahli sunna wal jamaa, wa baina manhajihim, na baina ya manhaji yao hao mabwana, wama yasiruna alayhi, na yale ambayo wanakwenda nayo juu yake. Wa hadhihi al-usul, na misingi hii allati ambayo sawfa adhkuruha, ambayo nitaitaja, muttafaqun alaiha, wameafikiana juu yake, baina duati almanhaji salafi, baina ya walinganizi wa manhaji salafi, qadiman wa hadithan, wa zamani na wa sasa. Wa qabla an adhkura hadhihi al-usul, na kabla sijataja misingi hii, wa ubayinuha, na kuibainisha misingi huyo, bayanan shafian, bayani au bainifu shafian, wenye kuponya, kafian, wenye kutosheleza, insha Allah, akipenda Allah. Aqulu, nasema, inna salafiyata, hakika ya salafia, allati nad'u ilaiha, ambayo tunaingania kwenye hiyo salafia, laysat kaljamaati alislamiyati alhizbiyati almawjudati alan, hiyo salafia sio kama makundi ya Kiislamu ya kihizbi yaliyokuwepo katika wakati huu wa leo. La, salafia sio hiyo. Idh inna salafiyata, kwani salafia hiya jamaatul muslimin, ni jamaa ya Waislamu.
Fakullu man i'taqada al-aqidata as-salafiyata, basi kila ambaye aliyeitakidi itikadi ya salafia, waltazamaha, na akalazimiana nayo hiyo itikadi, fi waqi'ihi, katika uhalisia wake, fahuwa salafi, basi mtu ni salafi. Si lazima nikubalimie wala lazima mkubali mtu mwingine. Ukiitakidi itikadi uitakidi wema aliotangulia, wewe ni salafi. Ukinikubali mimi usinikubali mie. Ukija msikitini kwangu usije, wewe ni salafi. Anasema tumefika wapi? Naam, anasema la nufarriqu baina ahadin wa ahadin. Sheikh anasema hatutofautishi baina ya mtu na mtu, tena mtu yoyote. Ahadin katumia nakira, hatutofautishi baina ya mtu na mtu, kwamba mtu huyu ni salafi, huyu si salafi. Sasa kwa sababu si salafi, mkubali shekhe wangu, hendi makao makuu huko, huyu si salafi. Wanachuoni hawasemi hivyo. Huo tunachokiangalia huyu, kwa sababu usalafi ni nini? Vitu viwili tu, ni manhaj na aqida. Atakaitakidi, ikiwa mtu anaitakidi kama itikadi ya masahaba, huyo ni salafi. Ikiwa mtu manhaji yake kama manhaji ya masahaba, ni salafi. Akaenda makao makuu kwenye chama chako asende, huyo nani? Huyo ni salafi. Kwa wanachuoni hivi ndio wanavyosema, sawa? Usitaki kushughulisha watu, kwa sababu watu hawaji msikitini kwako, watu hakukubali wewe, wako ndio salafi. Sio hivi wanavyosema. Muislamu yoyote atakayekuwa sawa, akijiita salafi asijiite, si lazima kujiita. Kujiita maulama wanasema itakuwa ni ulazima kujiita mimbabi tamyiz. Ikiwa kuna makundi yamepinda, wale wanajulikana Waislamu na wewe Muislamu, hakuna atamayuz. Utajiita ana salafiyun wa haulai alhizbiyun, kwa maana unajitofautisha na wao. Lakini kujiita sile kwamba ibra ni katika kufuata nini? Manhaju salafi. Kwa tuletee wazimu bwana. Mtu fulani kaja kulingania mwanzo tatu, wewe kwa akili zako mbovu ndio kaja kulingania mwanzo salafi. Au mashekhe waliokufa kina Sheikh Nasr Basha alikuwa halingania usalafi. Kwa akili yako wewe mbovu unaofahamu wako finyu uliokuwa nao. Anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, walaysa lana, na hatuna sisi irtibatu bighairi wulati amrina, hatuna sisi mafungamano sawa, bighairi wulati amrina, tuna watawala wetu. Umeelewa? Yani hatuya mafungamano yetu sisi hatuyafungi mambo sawa, isipokuwa kwa watawala wetu na maulama wetu, ndio maana yake. Kwa mfungo mwingine sisi hatuna huo, tukafunga na fulani na fulani na fulani, hatuna, sababu Qur'ani haijatuamrisha hivyo. Au min hukami, kutokana na watawala wa ulamaa na wanachuoni. Wa nahnu, na sisi, la nukhfi shay'an, hatufichi chochote, mimma indana, kwa yale ambayo kwetu sisi, bal ma nahnu alayhi, bali yale ambayo sisi tuko juu yake, mudawanun fil kutubi, yameandikwa katika vitabu, masmuun, ni yenye kusikilizwa, fil ashrita, katika zikaseti, katika masidi. Anasema fala sirriyata, hakuna siri, wala tanzima, wala hakuna upangiliaji, siwa tanzimi walii amri, isipokuwa siwa usiokuwa tanzimi walii amri, upangiliaji wa walii amri, wa mtawala. Muda umeenda, tuishi hapa, sio? Kwa tutakuja kuendelea katika wiki inayokuja, tutamaliza mukaddima wa Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, akishatangia katika msingi wa kwanza. Kwa huu ndio salafi, hakuna kujifunga na watu wala hakuna kutoa watu katika safu ya sunna kwa sababu wamekhalifu akili zako wewe.